Mmoja wa wasanii ambao industry ya Bongo Flava inatakiwa kujivunia sana, na naweza nikasema maneno yao kabisa nikiwa na uhakika wa 100% ni Nedy Music, kwa sababu ni mmoja wa wasanii ambao kupelekwa na upepo ambao unakuja kwenye industry ni vigumu sana. Wanasimamia kwenye mziki wa kuimba mziki wetu wa Bongo Flava ambao ndio utamaduni wetu. Tunaye leo Nedy na tunajua ameachia ngoma yake ya Pinda, inafanya vizuri sana sasa hivi YouTube ukienda ya Nedy Music, Instagram pia kama umemfollow utajua, najua utakuwa umeshaiona. Tunataka tuzungumzie ngoma ya Pinda kidogo, lakini pia na vitu vingi ambavyo vimetokea kwenye industry ya Bongo Flava. Yeye kama msanii anazungumziaje? Of course ni Telmando, nyuma ya kamera yuko Brai. Nedy, mambo vipi ndugu yangu?
Poa sana, mambo vipi?
Uko poa?
Fresh kabisa.
Bwana, tukupongeze kwanza kwa dude kali hilo tunasema benga. Pinda Pinda na mauno mengi sana pa.
Nashukuru sana brother, nashukuru mno. Yeah.
Okay, sawa Nedy, tuenzie kwenye Pinda kwanza kabla vitu vingine havijaja. Pinda inakuja, tukiacha ngoma Ramadhani, kuna ile nyingine ilikuwa inaitwa nini? Yeah, Forgive Me. Ilitoa kama miezi 8, si miezi mitatu iliyopita. Of course, yes. Na of course imefanya vizuri, watu wamepokea vizuri sababu ni nyimbo ambayo inahusu sana jamii. Tukaja nyimbo ya Ramadhani kwa sababu ya Ramadhani, nao ni Pinda. Tuanzie kwenye Pinda. Pinda ni kwa nini?
Nafikiri walinimisi sana mashabiki kwenye muundo wa muziki ambao uliweza kunitambulisha zaidi, kwa sababu Nedy ni msanii ambaye aidha watu wamekuwa wakimjua juu ya nyimbo ambazo biti zake ni za namna hii, lakini uimbaji wake pia sio ule uimbaji wa slow. Anaweza akaimba I mean, nyimbo tatu za namna hii alafu akatia slow, for example Amen, for example One and Only, for example Rudi, yani akazichomekea tu zikawa zimeingia. Kwa hiyo kwa muda mrefu sana nimekuwa sijaja na ladha ya namna hii, na nikaona kabisa wakati sahihi ni wakati huu wa kuwaletea hii Pinda baada ya ile Forgive Me Ramadhani. Sasa tupinde, tuhakikishe tunacheza na kuburudika pia.
Okay. Sawa, imekuja muda mzuri kwa sababu ndo mapati yanafunguliwa of course. Mimi nyimbo ikitoka ya msanii yoyote, napendaga kuifuatilia nyimbo, alafu pia nataka kujua watu wanasema nini. Kwa hiyo uwanja ule wa mashabiki wa kutoa maoni yao na kufuatilia sana pale. Kwa hiyo nilipita pale kwenye Pinda chini, watu wamekupongeza sana kwa melody kali, beat kali ambayo haina kelele. Tukuje kumzungumzia producer pia ambaye katengeneza hii nyimbo. Kitu kikubwa ambacho ukiangalia comment nyingi sana ni yale mauno, jinsi ulivyokamia mziki mzee wangu. Ulikamia sana ile dude mzee, eh?
Yeah. Kwa sababu sikupata ile nafasi ya kupractice kusema hizi ni styles ambazo nitazicheza, lakini ilikuwa ni freestyle kwamba fanya, hakikisha unaonyesha ulicho nacho, unajua. Kwa hiyo nilijitahidi kufanya kile ambacho kitakuwa kizuri, director pale anaposhoot atakiona kwa uvizuri na hatimaye tukaweza kupata ya namna ile.
Tumzungumzie kwanza producer aliyotengeneza hii ngoma ya Pinda. Licha ya kumzungumzia producer, mimi nataka nijue huyu jamaa ni official wa kukutengenezea wewe ngoma, ni kwa sababu tuunganishie na issue ya kupelekwa kwa upepo kwa wasanii imekuwa ni kama desturi. Yaani upepo unatupeleka sana hizi aina ya muziki ambayo inatoka nje ya nchi yetu, wa Nigeria, South Africa, si Congo, si wapi, watu wanaenda nao sana. Sijui ni kwa sababu ya maproducer pia au ni wasanii wenyewe wanataka, na je wewe ni shida ni producer au ni wewe ndo unataka muziki wako hivi?
Kwenye swala la producer, kwanza ni kuweke wazi ni official, I mean producer wa Nedy Music ambaye anafanya kazi zangu, na inshallah album yangu itapokuwa tayari, yeye ndo producer ambaye atakuwa ameongoza, I mean album nzima asilimia kama 80, ukiacha producers wengine ambao nimewatumia. Lakini pia swala la mimi kufanya muziki gani huwa linaanzia kwangu, alafu ndo linaenda kwa producer, nikiwa namaanisha nataka hichi, wewe una mawazo gani? Kwa sababu tayari namuamini, hawezi kutaka tufanye kitu kibaya pia. Na upande wa kusema upepo ambao unawapeleka wasanii, tatizo ni la maproducer ama wasanii? Tatizo nitakujibu ni la wasanii, na siwezi kuliita ni tatizo kwa sababu ni matakwa ya mtu. Yaani huwezi kumpangia mtu nini cha kufanya. Kwa hiyo hata producers wao wanapokea kulingana na wasanii wanachokitaka. Na mimi nisiwe mtu wa kujudge Msanii yoyote yule, kwa sababu naamini anachokiamini yeye ndicho ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kama anafikiri anatakiwa kufanya taarabu, aimbe taarabu. Kama anafikiria kufanya singeli, aimbe singeli. Muhimu ni yeye ambacho anakiona ni sahihi kwa mashabiki zake ambao wanaupenda mziki wake.
Okay.
That's it.
Sawa. Asante kwa majibu mazuri mzee. Brandi ya Fine Boy imekuwa kubwa sana sasa hivi.
No.
Ilivyokuwa naanza na sasa hivi ni tofauti kabisa.
Yeah.
Fine Boy sasa hivi inaonekana mpaka kwenye ngoma zako mwanzoni pale inaonekana Fine Boy.
Yeah.
Inawezekana ni jina lako la nickname, lakini pia ndo brand yako, na nimeona umezungumzia pia nini zile donuts za Fine Boy.
Donuts. Yeah.
Hongera sana kwa kitu kizuri pia.
Nashukuru sana.
Hii Fine Boy tunaitengenezaje? Target ni nini? Ni lebo, wewe ni msanii, au Fine Boy tunatengeneza kikampuni gani, au ni jina tu kama nickname?
Oya, Fine Boy tunaitengeneza kama record label. Kwa sasa Fine Boy Music naweza kusema ni management ambayo inasimamia kazi zangu, lakini Fine Boy ni nickname ambayo naitumia mimi, kwa hiyo nimeona kabisa inaweza kuwa sahihi kutumika hapo. Awali nilikuwa nije na Fine Boy Playlist ambayo ilikuwa ni EP. Lakini yeah, Fine Boy Playlist ambayo ilikuwa ni EP ilitakiwa kutoka mwezi March nakumbuka. Lakini baada ya kuona nyimbo mbona ni nyingi sana, alafu bado zile target zetu tulizoziweka za collab zinakamilika, kwa nini tusipeleke kwenye album? Lakini haitaitwa tena Fine Boy Playlist. Nafikiri Fine Boy itasimama kwenye Fine Boy Donuts, Fine Boy Music, Fine Boy mimi kama mimi, NM Problem, Nedy Music, yeah.
Mimi waga nazungumzaga kidogo kwenye kitu kinachoitwa branding. Napendaga sana nikiona mtu anakuza kitu fulani. Mwanzoni kabisa hata baadhi, kuna mshikaji wangu alishawahi kuniambia, unajua jina la Mpemba Moja limekuwa kubwa sana.
No.
Yaani ukiita Mpemba Moja, mtu anajua moja kwa moja ni Nedy.
Yeah.
Si unaelewa vizuri? Lakini ingawa sasa hivi Fine Boy, mtu akisikia Fine Boy anajua ni Nedy. Lakini Mpemba Moja imekuwa kubwa sana. Tunapoelekea inaonyesha kwamba tunaenda kuitupa.
Hatuitupi.
Niambie sasa tunaenda kuibrand vipi?
Tunaenda kuibrandi kwa sababu hunisikii nikisema neno bila kumaliza Mpemba Mmoja. Yaani hata niitwe leo kwenye interview ya bibi tofauti huko sehemu zozote zile ambazo nitaitwa. Yaani hata leo nisafiri niende nje. Introduce yourself, it's an problem. Nedy Music, Fine Boy from Tanzania, Mpemba Mmoja.
Mpemba Mmoja tunamaliza na
Yaani ni haiwezi kuondoka. Kwa hiyo Fine Boy, Mpemba Mmoja ni 50-50, zote zinaenda kwa pamoja. Lakini when it comes to Fine Boy Music, Mpemba Mmoja inakuwa either kwenye caption, kwenye chochote, haiwezi kuwa wakati wote sehemu ile, lakini everyone knows kwamba Mpemba Mmoja ni nani, Fine Boy ni nani.
ni nani?
Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naweza hata nisitaje Fine Boy nikasema Mpemba Mmoja, lakini Fine Boy litakuwa kichwani kwako kwa sababu lipo.
Okay.
Yeah.
Sawa Nedy, nabaki kurudisha pongezi kwa aina ya mziki ambao unaofanya. Mimi naamini imekuja sasa hivi upepo fulani, sio upepo, ni kama trending fulani ya watu kuanza kuogopa wasanii. Yaani inafika kipindi aliongea Madee, hata nikikutana na wakwe zangu naogopa kusema mimi ni msanii. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea.
Yeah.
Romance, sweet scandals, kiki, sweet nini, vitu vingi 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 sana vimetokea katikati hapa.
Definitely.
Tukiacha na hicho, kama nitaomba ukizungumzia kidogo hicho, lakini pia tunakuja kwenye upande wa viewers. Ase imeenda viral sana, hata baadhi ya watu wa nje wanatushangaa.
Yeah, kweli.
Really? Wasanii wanatukanana, wanasumbuana kwenye mambo ya viewers, viewers ndio nini?
Wanahangaika.
Hem, tuanzie kwanza kwenye hili neno la wasanii kwenda na mambo ya kiki sana, tabia. Yaani ikifika nyumbani ukisema mimi ni msanii, watu huyu.
Kitu ambacho mimi nitakwambia na kwa upande wangu, kama nilivyosema, mimi sio mtu ambaye na judge mtu. Kitu ambacho nitakwambia, hii inatengenezwa na mzunguko wa watu wote kwanza kabisa, kwa sababu tusimlaumu msanii tu peke yake. Mimi nalaumu kila mtu kama nitaruhusiwa kwa wazo langu, kwa sababu msanii akifanya kitu cha upumbavu, kuna watu wanaenda kumuoji ule upumbavu. Ushanielewa? Alafu wanaurusha ule upumbavu. Wakishaurusha ule upumbavu, watu wanaangalia. Wakishaangalia direct wanaenda kumnyoshea kidole yule mpumbavu wa kwanza ambaye amefanya huo upumbavu. Wakati ingeweza kuwa point ya kwamba akifanya ule ujinga wake watu wakamwacha, lakini leo hii anayefanya ujinga ndo ambaye anatafutwa for interviews.
Lakini ambaye hafanyi ujinga hatafutwi for interviews. Kwa hiyo hii imetengeneza mzunguko wa hata wale wanachokitaka. Demand imekuwa kubwa ya upumbavu kuliko vitu vya maana.
Kubwa sana.
Nakumbuka niliwahi kumsikia mzee Kitime kama sikosei, tena kwenye nini yako wewe, aliwahi kuzungumza akasema, demand inatokana kwa watu wale ambao wanamshabikia yule mtu, kwa sababu akifanya kitu kizuri wanamsifia, akifanya ujinga pia wanamsifia baada ya kumwambia hichi sio kizuri.
Yeah, for sure.
Ushanielewa? Kwa hiyo wanamtengenezea yule kuamini mashabiki zake wanapenda huo ujinga, lakini pia wanapenda akifanya vizuri. Kwa hiyo vyote yeye anavichanganya, kumbe kuna watu nyuma ambao wanaathirika kulingana na vile ambavyo umevifanya. For example, naamini tukinyosha vidole kwa wasanii ambao wanafanya mambo hayo hawezi kufika 20 ama 15. Tanzania ina wasanii wangapi?
Wengi.
Wengi sana, lakini unakuta leo hii wanaotafutwa kila siku na kuongelewa ni wale wale ambao wanafanya hayo mambo. Kwa sasa niulize kwamba je, mnapenda hayo mambo ama mnapenda kitu gani?
Okay. Unauliza swali?
Nakuuliza wewe ambaye aidha umewahi kuwahoji ambao wamefanya hayo mambo.
Okay, labda huenda watu pia wanasukumwa na kitu ambacho umesema ni demand, kwa sababu unajua labda media ni biashara.
Sasa kama ni demand means mimi siwezi kuingilia sana kwa sababu sijawahi kufanya. Ina maana aliyefanya anaweza akaizungumza, kama ni biashara kwake basi yuko sahihi, lakini kama tunatengeneza misingi ambayo sio sahihi na baadaye itakuwa mibaya, nadhani tungeliacha hilo, kwa sababu leo hii kuna mtu unamkuta anahojiwa, sio msanii, sio sijui mtu wote ambaye anafanya kitu chochote, yani ni yupo yupo tu, lakini anapewa nafasi ya kuhojiwa, alafu hata kujieleza unakuta hawezi, anaongea vitu vya ovyo, lakini vinaenda kupelekwa kwenye sio kitu kizuri.
Jamii.
Yani mimi siongei kwa kumjaji mtu wote, lakini nasema nikiwa na maana mimi ni kaka wa wadogo watatu.
Kabisa. Okay.
Leo hii huenda unikute nikifanya mambo ya ajabu ambayo naamini labda wengine wanaamini ni biashara, mi naamini sio biashara, kwa sababu kwanza kuna watu ambao wanatamani kuwa kama mimi, lakini pia wanatamani kupita njia zangu kuwa wao tofauti na zaidi. Leo hii nikifanya vitu ambavyo wao wanaamini kila ninachokifanya ni kizuri, wanakiiga, ina maana hata kibaya watakiiga, na athiri namna gani, asilimia ngapi katika ndoto zake. Ushanielewa? Zamani kipindi tunatoka sisi tulikuwa tukitoka, ni nyimbo yako, I mean, wimbo wako ndo utaokutambulisha kwa watu. Ilikuwa hufanyi I mean, mambo ya namna hiyo ili utambulike kwa watu. Lakini sasa hivi ukitaka kumtoa msanii mchanga, ujiandae na mambo mengi, umtengenezee sijui kama unanielewa hiyo pointi, kiasi cha kwamba kwa nini tunaenda kwenye ugumu wakati tulishatoka.
Yeah, nimekuelewa sana. Tushatengeneza njia.
Ilitakiwa sasa hivi mtu anakuja anatambulishwa na ngoma za namna fulani za namna fulani, anaondoka. Ushanielewa? For example, leo hii mi kuna wasanii sitasema ni nani na nani, lakini utambulisho wao umekuwa ni mzuri, haukuwa na kashfa, haukuwa na kitu chochote. Yani ametoka na nyimbo na mmempenda na nyimbo zake. Hata ukimuuliza au ukimfuatilia hajawahi kufanya jambo lolote la kukufanya huyu kafanya kitu fulani ile ya hit. Hapana, hajawahi. Kwa hiyo nao tuwape nafasi ya kuwapongeza.
Labda Nedi, tunaweza tukamtaja labda ili jamii pia ijue watu wanafanya.
No, wapo wengi sasa, huwezi ukamtaja mmoja alafu mwingine akajisikia vibaya. Ni wako wengi ambao wanafanya vizuri, tuwape nafasi ya kusema wanafanya vizuri, ni wengi. Lakini tutumie nafasi hii pia kusahihisha yale ambayo hayana maana kuyahoji, hayana maana kuyapa kipaumbele, kwa sababu leo hii kuna mashabiki wanaumia kweli ndani ya moyo wao. Kwa nini kila siku tunaona vitu fulani? Lakini wale ambao wanaonyesha wanaita content. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo huwezi kumstop shabiki, huwezi kumstop anayeonyesha, huwezi kumstop anayeleta. Yani imekuwa vurugu vurugu kiukweli, ndo ambacho nakiona sana.
Imekuwa cycle ndefu sana.
Yani hujui nani wa kumlaumu.
Kabisa. Okay, sawa. Nashukuru kwa majibu mazuri kuhusiana na hicho. Tuje sasa kwa upande wa viewers ambaye imekuwa ni topic sana. Sasa hapa labda ni nani wa kunyoshewa mkono kwenye issue ya viewers?
Kwenye issue ya viewers naweza kusema ni baadhi ya watu ambao wameona ni kitu bora.
Okay.
Na sikisemi si kitu bora, ni kitu bora kwa sababu numbers zinaleta thamani ya kile ambacho umekifanya, lakini zinaonyesha jinsi ambavyo mashabiki wana upendo, lakini pia kazi yako imeweza kufika sehemu fulani. Ila nilitoe kumaanisha kwamba kupata numbers nyingi YouTube haimaanishi wimbo ndo hit.
Nilikuwa nataka kuja kwenye swali hapo ulivyoongelea kuonyesha kwamba nyimbo imefika mbali.
Imefika mbali kwa namna gani?
Nikifuatilia nyimbo zako wewe, mimi nazisikia sana mtaani nyimbo za Nedy, nazisikia sana kwenye jamii. Hata sisi tunaishi na watu bwana. Ukikaa hata nyumbani siku moja unasikia mtu anapiga dude la Nedy Homa ya Jiji. Umeona, okay, unapita unakuta pikipiki Homa ya Jiji. Unaona vitu kama hivyo. Na ile na singa pia ngoma zinapigwa ile ni Karino, ile Karino, jina la Kifaransa lile.
Karino.
Sasa ukiangalia numbers sio kubwa kama watu wanavyozisema kwenye YouTube, naongelea kwenye YouTube sio kubwa. Ila mbona nikienda mtaani ngoma inasikika? Sasa wewe unamaanisha kusikika kupi?
Sasa Okay, mi ambacho nitakwambia ni kitu kimoja. Unajua hizi ni platform ambazo zinafikishia muziki wetu kwa mashabiki, lakini pia imekuwa kama biashara. Malengo yako ni kuhakikisha unapata numbers au muziki unawafikia mashabiki kwa namna ya promotion ambayo umejiandaa na jinsi ambavyo una deliver kwa mashabiki zako. Kwa upande wangu mimi ambacho nitakisema, mimi sipendagi ile unakuta nikipita mitaani sisikii nyimbo yangu kabisa, yani hata kwa bahati mbaya. Alafu unakuta YouTube eti na manamba kibao, sasa na faida gani? Huenda target yangu ni kupata zile numbers ambazo nikipiga milioni 1 ni dola 400.
Yeah.
Unanielewa? Na sometimes mpaka 350 inaweza kushuka. Kwa hiyo huku mtaani vipi? Ina maana nyimbo haijafika, haijasikika. Lakini pia tunasahau maredio pamoja na ma TV ambayo ni yanawafikishia habari kwa haraka zaidi kwa wale wa vijijini.
Yes, kwa haraka sana.
Nakumbuka miaka ya nyuma sana ilikuwa ni lazima uhakikishe wimbo wako umefika mikoani, ambapo Bongo5 pia mlikuwa mnafikisha, yani ni lazima mtu aje afanye interview ili mikoani kwa wale ambao hawatumii smartphone habari zinawafika.
Yeah. Watu wazipate, yes. Zinawafikia kwenye website na
Ushanielewa? Kwa hiyo kitu cha namna hiyo kinaweza kutengeneza mazingira mazuri ya wimbo kufika mtaani. Lakini upande wa views bado ni upande mzuri, hatusemi kwa uvibaya. Ikiwa mimi ni msanii ambaye pia nataka views, lakini sio kwa namna ambayo imekuwa kama sasa hivi ndo, ushanielewa?
kila kitu.
Tuiweke nafasi ya kuamini kwamba kote kunatakiwa kufikwa.
Yeah.
Mtaani kunatakiwa kufikwa, radio kunatakiwa kufikwa, kwenye TV kunatakiwa kufikwa, na huko YouTube kunatakiwa kufikwa, ili mradi usionekane ni msanii ambaye uko sehemu moja tu, unasikika sehemu moja tu, una namba sehemu moja tu. Ni biashara, kwa sababu mtu anafahamu kwamba akipata namba nyingi anaingiza hela nyingi, kama maelezo ambayo baadhi ya wasanii wamekuwa wakiyatoa kwamba ukisikilizwa nje ya nchi, rate inabadilika.
Yeah, rate inabadilika kutokana na matangazo.
Ukisikilizwa hapa rate pia iko tofauti. Kwa hiyo kwenye hilo niliweke kwamba tusiweke kwamba ukiwa na numbers nyingi ndo nyimbo, I mean wimbo ni hit sana, hapana, lakini tuweke kwamba numbers zinasaidia, lakini pia huku mtaani pia inatakiwa isikike kwa uvizuri, radio pia na TV pia na mashows yaweze kutokea.
Yeah, for sure. Ile isiwe ni topic kwamba bila ya kuwa na numbers basi ngoma yako haijafika.
Hapana. Hasa mimi kwanza huwezi kuniumiza kichwa na hicho kitu.
Okay.
Yani sikudanganye kabisa.
Okay, sawa. Bado tuko na Nedy, tunapiga story mingi sana kuhusiana na industry ya Bongo Flava, na kama unavyojua ni msanii na tayari ngoma yake ya Pinda iko mtaani na ana nyimbo nyingine nyingi sana ambazo nafahamu na najua unazifahamu. Nedy, kama wiki mbili tatu zilizopita pia kuna sakata ambalo lilijitokeza, ingawa waziri alilisolve, lakini mkaachiwa nyie sasa kama okay, hili naomba tulitoe, mambo ya kusublimiti ngoma BASATA na nini zikaguliwe, tulitoe. Sorry. Mtoe ngoma zenu sawa, lakini wakati mnatoa ngoma zenu nyie mjiangalie. Tulifanya baadhi ya interviews na maproducer kwa sababu watu wanaamini sehemu mbili ndo mambo yanaharibika. Kwanza producer anayetengeneza, pili kwenye radio na TV na huku kwenye media. Una rekodi ngoma, producer unavyoimba, producer akwambie hapa ni tusi, hapo akurekebisha afanye nini, anakwambia imba tu. Shida ikawa ni pale. Lakini nyie kama wasanii, shida ni nini? Ndo hiki ambacho tumesema tunapelekwa na upepo, ni mziki wa kisasa hivi, kwa sababu pia nilipiga interview na wasanii wa Kongwe. Hakuna mkongwe anakubaliana na wasanii wa sasa hivi. Hakuna.
Yaani kila mkongwe kuuliza anasema hapana. Hapana kabisa vijana wa sasa hivi. Tuanzie hapo Nedy. Shida ni nini mzee wangu? Wewe kama msanii, vijana.
Mimi nitarudi na ile kauli ya wale ambao wanawapa sikio wanaofanya namna hiyo, ina maana ni mzunguko mkubwa ambao hujui nani wa kumlaumu katika hilo. Lakini pia niliweke kwamba mi si mfuatiliaji sana wa nani kaimba tusi, nani hajaimba tusi, lakini naamini tuendeleze tu utamaduni wa kuto kuimba namna hiyo ili kuwekea vizuri vizazi vyetu ambavyo vinakuja, wadogo zetu, lakini pia watoto zetu ambao leo hii wamekuwa wakisikia kitu kidogo tu tayari kipo kwenye kichwa chao. Kwa hiyo tusiwatengenezee maneno magumu kuwa nayo kwa umri mdogo sana. Yaani tuhakikishe kwamba tunakuwa na maneno ambayo yalikuwa yanatumika na bado yanaweza kutumika yakiwa na uvizuri. Haimaanishi usiwe creativity. Kutengeneza kitu kwa uvizuri inamaanisha uka create kitu ambacho unaamini hichi kinaweza kumlenga kila mtu. Lakini hasa kwa mtoto pia anaweza asipate nafasi, kwa sababu mzazi pia kuna muda hutakiwi kumweka sana mtoto na ma TV ama ma radio, unajua, kwa sababu anatakiwa asome, anatakiwa acheze na wenzie, anatakiwa afanye hivi. Kwa hiyo tunayo nafasi ya kuchange hizo mambo na hatuna nafasi ya kusema tumpoint mtu kidole, tumnyoshee, wewe fanya hivi, wewe usifanye hivi, wewe unaimba hivi. Kila mtu tu alijue kwamba natakiwa kutengeneza kitu ambacho ni sahihi kama msanii, na naandika wimbo mzuri ambao hautaathiri, nitaupenda, nitatumia creativity nzuri katika ule wimbo na hasa kwenye video yangu. Basi tusinyosheane vidole, tusimwambie mtu huyu hivi ama vile. Tutumie tu mioyo yetu, nafsi zetu, ubunifu wetu kutengeneza kitu sahihi.
Bado tuko na Nedy, tunapata story mbili tatu kuhusiana na industry ya Bongo Flava, na kama ambavyo tumejaribu kuzungumza vitu vingi sana kwa sababu yeye ni msanii na yeye ni kioo cha jamii. Jamii inawaangalia wao kama wasanii, na vijana wengi wanatamani kuingia kwenye mziki kupitia wasanii hawa ambao tunawaangalia sasa hivi. Okay, Nedy, tuko mwishoni mwishoni. Of course ni mmoja wa wasanii wenye mafanikio Tanzania, Nedy. Naongea hilo, siongelei labda ngoma zako zinakuwa labda hit song sana, no, tunaangalia kwenye tuzo. Ushachukua tuzo kubwa tu Afrika nzima, watu wanajua hilo, na tulianza kolabo na wasanii wa nje hapa katikati, labda tukapoapoa kidogo, kama unavyojua mashabiki zenu wakaanza kuhoji imekuwaje, imekuwaje Nedy tena tulishaona labda ameshaanza za kolabo na nini, karudi tena nyumbani, vitu kama hivyo. Hem, tuanzie hapo, labda kwa shabiki ambaye anajiuliza swali kama hili, wewe ungependa labda kumpa majibu gani?
Majibu ambayo nitamwambia kwenye album ambayo naiandaa tayari kuna kolabo zinazofika takribani 5 mpaka 6 za nje ya nchi.
Okay.
Yeah, ambapo ni nchi tofauti.
Hongera mzee.
Yaani Afrika Magharibi, nimevuka mpaka nje ya Afrika kabisa. Yaani nimetoka nje ya Afrika na sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo zinafika 5 mpaka 6 na bado napata nafasi ya wasanii wengine kutaka kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo unajua siwezi kuweka makolabo yote, lakini naamini 5 mpaka 6 international zipo.
Hivi kitu gani ambacho kimekuja kwenye muziki sasa hivi? Mzee, album, EP.
Yeah, ngoja nikwambie kitu. Upande wangu mimi swala la album halijaja na upepo wa EP wala album. Swala hili limekuja tangu mwaka 2018 ambapo niliwahi kuzungumza, labda wengine hawakuwahi kusikia. Niliposhinda tuzo ya Afrima, kipindi narudi hoteli, nilikutana na yule manager wa ile hoteli kwenye lift, I mean elevator, ambapo akawa ananiuliza maswali kipindi sina Wikipedia, kipindi sina yani ananiuliza mbona nikisearch Google nakuta tu video zako Nedy. Yani sikuti Nedy ni nani, ametokea wapi, amezaliwa mwaka gani, anaimba muziki gani, sikuti. Album, EP sioni. Kwa mimi swala la EP na album, yani usizani limeanza jana, sijui ni juzi. Tangu 2018 baada ya yule kuniuliza hayo maswali, nilipotoka nikawa naongea na meneja yangu. Bwana, unajua hadi nimejisikia aibu kwamba nimeshinda tuzo kweli, sina hata Wikipedia. Ushanielewa, mtu anashindwa kunijua mimi ni nani.
Sina album, sina EP. Kwa hiyo kwa muda wote usihisi kwamba eti nilidharau lile jambo. Nilisema malengo yangu ni muda fulani nitafanya hichi kitu, na mwaka jana nilisema nimeutumia vyema sana kuandaa vitu vingi.
Okay.
But that's why nikakwambia nilikuwa nije na Fine Boy playlist ambayo ilikuwa tayari kamili, lakini baadaye nikasema hapana, tusitoe EP, twende na album.
Okay.
Kwa zile nyimbo za EP 6 jumlisha zingine mpya ambazo nimerekodi na zingine ambazo nimepokea, I mean verse kutoka kwa wasanii ambao nimetaka kuwashirikisha tayari.
Tayari.
Kwa hiyo ni muda tu ambao ukifika sahihi.
Sawa, hilo ni kuhusiana na album, kuhusiana na EP, I mean, Wikipedia ni kitu cha muhimu sana ambacho nimekizungumzia na wasanii wanatakiwa kuwa navyo. Hongera sana kama umesha solve vitu vyote hivyo mzee wangu.
Muda sana.
Sawa, tukija kwenye maisha ya kawaida tu, maisha ya halisi ya Nedy. Of course wewe unatoka Zanzibar, Pemba. Lakini wasanii wa kutoka Bongo wanaenda sana Zanzibar kwa ajili ya bata nini, si unajua zile ku refresh vacation na nini. Nedy ni mtu ambaye anatoka kule, lakini hatujawahi hata kuona kwamba Nedy yuko nyumbani nini, ameball na wana, amepiga bata na ma speedboat manini. Ni kwa nini imekuwa private sana, au hatupati muda wa kwenda kuenjoy kufanya nini?
No, tunapata sana lakini mara nyingi hatuonyeshi. Ya, hicho ndo sababu nafikiri unakuta hupati kuona sana, kwa sababu mimi nikienda aidha kumsalimia mama, kwa hiyo muda mwingi niwe na familia yangu, lakini muda mwingi nikiwa na washikaji zangu, hata tukitoka twende beach. Yaani mi ni mtu ambaye kiukweli sijui niko na kitu gani, lakini nikijaribu kuposti for example chakula tu kwenye Insta story yangu tangu nimeanza muziki, yani ni mara chache, naweza kusema hata mara mbili. Chakula tu vile nimeenda hoteli, vile watu wengine wanaposti wanakula, yani mi nikiposti nakaa dakika kadhaa, naona mbona mambo gani haya, na yani sio vitu vyangu, ushanielewa?
Oh, yeah, kabisa, yeah.
Kwa hiyo hata yale maswala ya nikitoka labda nimeenda sehemu nakula bata nijisnap sana, yani ni mara chache, ushanielewa?
Okay.
Ni posti sijui nafanya, yani ni mara chache sana. Na hata nikifanya hivyo, yani da waga moyo unasema futa bwana, mbona kama sio wewe huyu, ushanielewa? Kwa hiyo mi lifestyle yangu sio kuonyesha sana vile ninavyovifanya nje na muziki, ushanielewa?
Okay.
Nikienda Sami Zanzibar yote si nyumbani, yani na sehemu zote ambazo watu wanafika mi nafika dakika mbili tu, ushanielewa?
Nyumbani kabisa. Okay.
Lakini naona kabisa hata nikifika, yani labda nipige picha zangu ambazo nataka kupiga, baada ya hapo ni posti nimemaliza, lakini sio sasa kuanza ile, ushanielewa?
Okay.
Na sio kwamba ni kitu ambacho kinashindikana, kinawezekana.
Yeah, inawezekana kabisa. Sawa, tukiwa mwishoni mwishoni mwa interview yetu Nedy, kitu ambacho ili nauliza kwa upande wa mashabiki. Shabiki mmoja aliandika wakati tuzo zinatoka hizi za juzi za nahisi ilikuwa ni Afrima MTV. Kuna shabiki aliandika kuna mwaka ule mwaka 2018 pale, nahisi ndo kama rate ya Watanzania wengi wasanii kutoka Tanzania kushiriki zile tuzo kubwa ilipungua. Yaani baada ya wewe kuja na ile tuzo ikakata kabisa.
Yeah, oh yeah, yeah, ilipungua kabisa, nakumbuka.
Imekata ni kwa sababu wewe ni msanii, mziki wetu umeshuka. Swali la kwanza, ina maana mziki wetu umedrop, hatuingii kule tena, au nyie wasanii kuna kitu gani ambacho mmepunguza, hatuendi, au tumeamua kukatwa?
Na kabla sijalijibu hilo, naomba nikuulize swali wewe. Mwanzo uliniambia kuna watu wanatucheka kisa views, tunahangaika na views. Kwa nini wanatucheka tunahangaika na views?
Of course wanahisi labda kama ni utoto msanii kuhangaika na mambo ya views, msanii kama ni utoto fulani hivi.
Tunachotakiwa kufanya ni nini?
Kazi.
Basi huenda ndicho ambacho kinaturudisha rudisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu leo hii baada ya kuforce kupenetrate nje ya Tanzania zaidi na zaidi, tuna force tuwe na views wengi, tuhakikishe tumeposti na watu wameona. Wakati watu wa nje leo hii nikikwambia umewahi kumuona Burna Boy wewe kaposti kafikisha views milioni 5 sijui 7,
Sijawahi.
sema tu kweli, huenda labda mimi ni mnafiki, naweza nikaonekana ushawahi kumuona.
Sijawahi. I don't know. No, sio mimi sijawahi.
Ni kwamba anaamini labda yeye anatakiwa kufanya kazi, kazi zifike sehemu fulani, lakini pia sikatai kuwa proud na pale ulipofika kama msanii. Hii sikatai, yani msanii kuonyesha ulipopafika na kuona kwamba da nilichokifanya kimefika nafasi hii, uko sahihi kufanya. Lakini namaanisha kwenye kwa nini tuchekwe? Kwa sababu labda tunatakiwa tuonekane tofauti na vile ambavyo tupo, tufosi muziki wetu upenye zaidi na vile ambavyo ulikuwa unapenya zaidi, ama umepenya lakini kuna muda umefika unaonekana kama Mbona wachache tu ambao wameufikisha huu, lakini wengine hatuwasikii? Kwa sababu leo hii ukienda Nigeria ama Ghana, ukiuliza wasanii wangapi wakubwa, hawasemi wasanii watatu ama wasanii gani wanafanya vizuri, unaweza ukaambiwa wasanii 20 ama 40. Tanzania ukiuliza wasanii wanaofanya vizuri, nikwambie tu, yani watakuwepo wengi, lakini watotajwa ni watatu, wawili, watano. Kwa nini tunafanya hivyo? Ina maana wengine hawafanyi vizuri, ina maana wengine sio wasanii wazuri. Kwa hiyo kuna muda pia tunawaumiza wasanii ambao wanafanya vile vitu, kuwaonyesha kwamba bana, mnapambana, mnahakikisha muziki unapita sehemu fulani, chukueni maksi zenu za namna moja ama nyingine, ushanielewa? Wasanii pia nao wakipokea zile wahakikishe wanaupeleka ule muziki unapostahili, ili tufike hivyo vigezo ambavyo labda tulikuwa navyo, na naamini bado vipo, yani nafasi bado zipo, na sisi wenyewe tu kuhakikisha tunapeleka zaidi na zaidi.
Okay, labda hili swali lije kwa upande wako. Wewe kama wewe. Mbona hatuendi tena huko
Hatuendi tena huko kwa namna gani sasa?
kushiriki tuzo kama za MTV, ya Afrima?
Okay, nitasema Afrima mwaka jana haikufanyika kwa sababu ya corona. Yeah.
Ah, no. Haikufanyika, ilifanyika, ilikuwa MTV.
Haikufanyika.
Ilikuwa no, ilifanyika.
MTV haikufanyika, Afrima haikufanyika.
No, zilifanyika bwana.
Wapi zilifanyika?
Zilifanyika, lakini sema zilikuwa zinafanyika kama tuzo za
Naomba nikujibu. 2019 ilifanyika Afrima Nigeria, ambapo mimi nipo kwenye grupu la wale wasanii ambao ikitokea habari yoyote ya Afrima huwaga napata taarifa na email yangu huwaga natumiwa. Kwa hiyo nikikwambia haikufanyika mwaka jana, labda niwe nakosea. Mwaka juzi ilifanyika Nigeria ambapo hakuna aliyeishi.
Ngoja, ngoja.
Na kuelekeza mwaka jana pia ilitakiwa MTV, ilikuwa ni mwaka huu, mwaka jana.
Ile mwaka huu bwana.
MTV ambayo ilitakiwa ifanyike Uganda, DJ Khaled aje, ikakanseliwa cause of this, I mean COVID.
Oh yeah. Ile ambao Diamond aliperform ni nini?
Ushanielewa? Nini?
Kuna Diamond aliperform show moja hivi ilikuwa inafanyika ya, ilikuwa ni MTV ama?
Haikuwa Afrima ile. Ilikuwa ni, sikumbuki ni show gani ambayo ilikuwa virtual, yeah.
Ni MTV Base.
Lakini haikuwa tuzo, nakumbuka ile, au ni tuzo, lakini sio Afrima ile.
Tuzo ndio walikuwa na yes. Maana kina Burna Boy waliperform kina.
Yeah, sio Afrima ile, sio Afrima.
Yeah.
Afrima mwaka jana naona haikufanyika. Yeah.
Okay, hata hizi chache basi.
Hata hizi chache sasa ndo hapo nitapokurudia na majibu. Tuhakikishe sasa kama hatuendi sasa tufosi tunaenda, na mashabiki wahakikishe wanatusapoti vyema na wanaacha hayo mambo ambayo wanayaona sio sahihi na kusapoti vitu ambavyo ni sahihi.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Nedy, tumalizie basi na ngoma yetu ya Pinda.
No.
Labda kama kuna kingine pia unataka kuongea na mashabiki, umesema album iko njiani, ushaikamilisha, na mwaka huu tunategemea kupokea album nyingi sana, mashabiki mjiandae, maana karibia wasanii wote wa Bongo Flava wana album zao.
No, lakini kwangu sio upepo. Hilo ni kujibu kwangu mimi, hili ni wazo la tangu 2018 nilipopata safari ya kwenda Ghana. Hili ndo wazo lilikuja. Yeah.
Okay, sawa. Tumalizie bana.
Pinda imetoka video pamoja na audio, na ipo, I mean audio ipo kwenye digital platform zote, trending number 1 kwenye audio, I mean Audiomack, Boomplay pia namba 2, lakini pia kwenye YouTube tumeingia namba 19, sio mbaya, tunaenda vizuri.
Yeah. Boomplay vipi? Yeah, sio mbaya.
Kwa hiyo ipo kwenye digital platform zote, unaweza kuangalia video YouTube, unaweza kusikiliza audio kokote unapojisikia, lakini pia kurequest kwenye radio zako zote pendwa na TV zako pendwa. It's a name problem. Nedy Music, Fine Boy from Tanzania, Mpemba mmoja tu.
Asante mzee wangu, shukrani sana my brother.
Sana bro.
Nashukuru sana kupata maoni yako makubwa sana.